Haya, ni siku nyingine tena tunapokutana katika Round Up show ambayo kama kawaida nakutanisha jopo la watu watano. Frederick Bundala ambaye unanisikia hapa, nipo na Dr. Chachu, Lord Harry aka Mr. Untouchable Kiss to the Ladies, pamoja na Baby Sky, bila kumsahau Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho. Heri ya mwaka mpya jamani kwanza.
Aisee, heri ya mwaka mpya nawe bro, maana muda kidogo.
Au sio? Yes. Hasa Dr. Chachu na Lord Harry.
Heri nilikuwa nimemisi kweli yani.
Au sio?
Wewe siku 15 hatujaonana.
Bila shaka mwaka umekuja vizuri jamani.
Tena kwa neema nyingi sana.
Kama siku 20 hatujaonana.
Okay, karibuni sana wana SNS katika show hii ya kwanza ya mwaka 2019. Na fahamu watu wamemiss sana, nimeona message zenu mkiulizia Round Up, wengine mpaka wanaanza kusikiliza za zamani kwa sababu wamemiss sana show. So leo tumerejea tena kama kawaida, tuna mambo mengi ya kuzungumza yanayofurahisha, mengine yanakera, yanaudhi, lakini mwisho wa siku yanakufanya uelewe mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea katika industry yetu. Mambo ni mengi sana, lakini cha ambacho kime trend zaidi mwaka huu 2019, Aristotle anasema mambo ni mengi, muda unatosha.
Alafu muda ni mfupi. Muda
Hiyo ndio habari yake.
Mambo ni mengi
Mambo ni mengi,
muda
alafu muda unatosha.
muda unatosha. Unaona
Mnazo
Ndio hashtag yake hiyo, ndio slogan yake.
mnaa sana.
So guys, 2019 mambo ni mengi kama ambavyo nimesema, lakini kubwa zaidi ambayo limetokea ni hatua ambayo ilifanywa na MC Pilipili, Emmanuel Mates, jina lake la shule ama katika vyeti vyake vya kiserikali. Amemchumbia mpenzi wake anaitwa Philomena aka Queen, anaitwa nani?
Cute Mina.
Cute Mena. Amemchumbia. Na by the way, kabla sijasema ni kitu gani, mpongeze kwanza Mr. Sugu, pia naye amemchumbia mpenzi wake, au sio? Lakini kilicho trend zaidi katika haya matukio ya kuchumbiana ni kile ambacho alikifanya MC Pilipili kwa kulia kama mtoto mdogo baada ya kumvisha pete mpenzi wake Cute Mena aka Philomena. Na wengi kuanzia hapo wakawa wanamdhihaki sana MC Pilipili, lakini yeye mwenyewe kama unavyomjua Pilipili akishikilia bango jambo basi atawatoa nyongo mpaka mkubali.
Na watu watatoka nyongo kuliko
Akawa ameshupalia sana hiyo issue yenyewe, anaposti hiki, anaposti kile, yote kuhusiana na event na jambo lenyewe la kulia wakati anamvisha pete mpenzi wake. So jopo lilikuwa na hamu sana ya kuweza kuzungumza hili, kila mmoja atoe ya kwake. So kama kawaida tunaanza na First Lady ama tuanze na nani leo?
Tuanze na First Lady.
first lady. First lady.
Tunaanza na heri.
First Lady Baby Sky.
Tunaanza na heri leo.
Okay.
Yeah.
Haya.
Heri leo tunaanza naye.
Haya, akura imepigwa na tunaanza na Kiss the Ladies.
Mwenyewe mwenye mambo yake, untouchable.
Untouchable.
Mwenye shughuli yake.
Du, so mchezo. Jamani, Happy New Year 2019.
Happy New Year to you too bro.
Happy New Year to you too.
Kama kawaida form untouchable hapa. Yeah. Mimi kwanza nimpongeze kabisa MC Pilipili kwa kuchumbia, kwa sababu hiyo ni moja ya step kubwa ambayo nafikiri kama kijana ameifikia. Lakini pia nasema kwamba nampa kama angalizo, kwa sababu tangu MC Pilipili amekuwa na mahusiano na huyu binti, amekuwa na ile tunasema sijui niseme ni show off ambayo show off ambayo inamuonesha ni mtu ambaye tunamzungumza, mtu ambaye kwamba wanamuita nilimbukeni, yani kwamba ndo umepata, unatuonesha kwamba umepata, umeelewa?
Pagao.
Yani kwamba yani kwamba unajua kwamba na demo mkali, umeelewa?
Kapata.
Yani kwamba Instagram na ni wote make, hata mimi nikiziangalia zile interview zake kwa zile channel zingine, sasa mimi huyu nimemtoka milioni 8, mimi huyu. Kwa hiyo
Nimetumia hela nyingi, pete nimeitafutia hela, nini?
pete sijui jamani, wale sijui watu wamenikalia kikao sijui nini, yani paka pete tu paka media tour imefanyika, maana inaitwa sijui ndo engagement tour, media tour, engagement media tour, umeelewa?
Media tour.
Imefanyika sijui nini nini. Hake ndugu yangu na yani sasa mimi yani pale naona tu kwamba umekota dodo kwenye mkolosho, kwa sababu kabisa yani ukiangalia yani wewe ndugu yangu unamuona yule ndo kama ndo hujapata kuona, yani kama ndo Kama Harmorapa hivi kadeti na Beyonce yani.
Yaani hiyo shughuli yake.
Kwa sababu issue yake yani kwamba the way yani mwanamke anavorembwa, kwa sababu anavopambwa, kuonekana kwamba ndugu yangu kwamba hakuna mwingine zaidi ya yule. Mimi ndio maana nasema kwamba siku ambayo utaachwa sio utakufa, tutakukuta kabisa mochwali. Maana yake sio kwa mbwembwe hizo. Mimi sijapata kuona engagement ina mbwembwe kama yako.
Ina mpaka ina media tour.
Mpaka ina media tour, engagement ina media tour. Kama hii ndo mara ya kwanza na kwa mara ya kwanza nafikiri Tanzania tumepata MC Pilipili Challenge.
Hii ndo mara ya kwanza toka dunia isifuke. Yes.
Mimi mwenyewe siku nitachumbia jamani Untouchable. Nawaambieni nitamwaga chozi sola nchi hii. Nitamwaga chozi.
La MC lenyewe litamsubiri.
Yaani MC Pilipili, yani mwenye MC Pilipili nakwambiaje ajipange.
Ajipange.
Na watu sikio ambao watakuja kunifuta ndugu yangu kama Godfrey Ugambo hapa.
Maana mimi lazima niwe karibu.
Takinga ndo.
Atayarishe kwanza taulo mbili au tatu.
Hilo chozi yani.
Ya hilo chozi. Maka sasa hivi Tanzania tuna MC Pilipili Challenge. Kwa hiyo kwamba wewe ukipiga goti mwaga chozi tu.
Ni mwendo wa kulia tukivesha pete. La kufa mtu.
Tena la kufa mtu. Yaani chozi paka nani? Nimecheka moja ya Jaymondi.
Diamond.
Moja yake kwamba unajua aliingiza sauti pale akamwambia, mfanya haraka usicheleweshe.
Akaba nitakupiga bonge la kofi hapa.
Nitakupiga.
Maana unachelewesha watu kula, basi hapa pakanyamaza.
Unachelewesha tu. Kwa hiyo yaani unaona zile editing zilizofanyika pale. Kwa kweli yani kwanza Instagram kwanza ilivamiwa na vichekesho vya MC Pilipili Challenge.
Yaani kwa ufupi ka trendi, alitrendi.
Kiufupi ametrendi. Joti naye kaja na yake yani ambayo da yani
Ile ya kwake yangu ile kulikilio chake miguu juu kaguka yani burudani.
yani unaona kama mtoto mchanga ambaye analilia pipi. Umeona?
Kumbe ndo anamvesha mtu pete.
Lakini yote hii yote katika kuonesha mapenzi. Mimi sijui kama ni kweli au ndugu yangu ndio unatuletea Kaole au ndio drama, Kaole sanaa pale kwamba unaonesha ni mtaalamu wa jinsi gani kwenye movie za maigizo, umeona.
Drama.
Lakini bwana shout out kwako kwa kuna nini, lakini bwana kia kilio mimi nimekikataa. Mimi nimekikataa. Na nafikiri kile ni kilio cha uigizaji au ndugu yangu nasemaje Gode?
Kinaweza kawa cha uigizaji au kinaweza kawa cha kweli.
Maana nimeona Mwijaku bwana kazungumza anakuambia kwamba MC Pilipili analia kutokana kwamba anafikiria ni majukumu gani ambayo yanamkumba huko mbeleni kwake. Umeona?
Kwa hiyo ufikiria hapa kaanza kulia.
Yaani amefikia sasa paka watu wanajiuliza. Unajua moja kitu ambacho kimewafanya paka watu sasa wakaanza kuchimbua makaburi ya kumjua Cute Mena ni nani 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 ni kutokana na kile kilio. Watu wanauliza mwanamke gani huyu tena mpaka kufanya wewe huyu jamaa alie yani. Umeona? Kila mtu akawa anajiuliza kwamba huyu ni nani ni nani. Watu wakaanza kuchumbua makaburi bwana. Okay, ingawa tunajua kabisa hakuna aliyekuwa perfect, hamna mtu ambaye hana historia ya huko nyuma.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kwa bwana wa kwanza asikoe, wa pili asikoe, wa tatu asikoe, wa tano au wa 10, wa 15 inategemea na Mungu mwenyewe anavyopanga.
Akaja akakuoa. Sawa sawa.
Lakini hakuna mtu ambaye hasokuwa na historia ya nyuma kwamba alitoka na huyu na huyu na huyu.
Ni kweli.
Hilo kwa kweli mimi naweza nikasema naweza nikamkingia kifua bibie, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu ambacho kitamkumba, hamna ambaye kitamwacha salama.
Mtazamo wa Lord Heri huo kuhusiana na MC Pilipili kumwaga chozi. Kwa hiyo tegemee siku moja tusioifahamu Lord Heri naye atamwaga chozi kama hivyo hivyo.
Na mimi nitaandaa mataulo tu kwa ajili ya
Vibaya mno. Vibaya mno.
Amesema tuandae Godi aandae mataulo matatu.
shughuli hii. Taulo. Maana atalia mpaka basi.
Okay. Na uhakika kabisa sababu ya za kisaikolojia kwa nini jamaa alilia vile, kama aliigiza na nini, Dr. Chachu amejiandaa vyema kabisa kutuambia hapo baadaye. Kwa hiyo kuvumilia kwanza tumalize sisi wengine kusema. Sasa nipeleke kwa Godfrey Rugambwa.
Kwa sababu eli mimi nitakuwa sijapishana naye sana. Alafu nikimaliza hapo nakuja kwa Baby Sky, alafu kutoka kwa Baby Sky itarudi kwa Dr. Chachu mtaalamu wa psychology. Yeye sasa ndo atatujua kwamba yule manake toka alivyokuwa ameiona Dr. Chachu alizungumza kwamba naombeni muda apitie mafaili yake. Yeye ndo atajua kwamba alikuwa analia anaigiza au sivyo au sio. Sisi wengine tunakalili kwa matukio basi, lakini yeye mwenzetu amekalia darasani, kwa hiyo ana uwezo wa kumwangalia mtu tu kwa action akajua kwamba nini kimetokea. Lakini mimi kwanza kiukweli ni mmoja wa watu ambao walifurahi sana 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 kwa hatua aliyofikia Dr. nani na MC Pilipili, kwa sababu watu waliongea mengi. Unajua mambo ya uhusiano MC Pilipili Toka ametoka naye imekuwa nifanye, yani sikutaki kumtofautisha sana na Chibu, kwamba ni mtu ambaye toka ametoka mahusiano yake amekuwa anadili na mastaa tu, anadili na mastaa. Kwa hiyo hata nilipomuona huyu sio star, lakini amemfanya, maana sisi tulikuwa tumjui, tumemjua mara kaenda huku watu wakaanza kuzungumza hiki, mara Emmanuel Mbasha akazungumza hili, sijui mimi ndio kiongozi wa watu wa Injili, sijui na nini, naye akaandika ujumbe wake. Alafu nilichopenda MC akuunga kitu chochote, akapita zake kama hajaona vile, akaendelea na maisha yake. Lakini bahati nzuri MC Pilipili, mimi nilikuwa surprised kiukweli, sikujua from nowhere tu naona nimekuwa tagged kumuona mbaya, namuona ndugu yangu anapiga goti analia kamvesha. Sikudili sana na kulia, lakini nilifurahishwa na action aliyoamua. Maana unajua watu wanaongea mengi, shemeji yangu anasemaga midomo huunda. Kwa hiyo kitendo tu cha kuamua kufanya maamuzi ya kwanza amewaprove watu wrong, kwamba nyinyi mliokuwa mnahisi kwamba mimi napita, watu wakaniambia cute, na yule dada naye huyo Cute Mena naye nimpe hongera, kwa sababu unajua ukidili na star sometimes wanaweza wakakubadilishia mwelekeo, ukaona kwamba huyu mtu kweli mimi ananichezea, ukaachana naye. Watu wakamjazia maneno, huyo ndo anatumia mastaa na kweli wana prove naye mwenyewe ameona na nini, lakini mwisho wa siku MC Pilipili akapiga goti akamvesha pete. Hilo kiukweli mimi mwenyewe ni moja ya vitu ambavyo nimefurahi sana. Kwanza hiyo ni hatua ya awali kwa sisi hasa Wakristo. Sisi Wakristo once unapofikia swala la kuvesha pete, maana yake siku hizi sio kama zamani. Zamani unamvesha mtu pete mpaka inaenda inaoza miaka mitatu au hajaolewa. Lakini sasa hivi utaratibu umebadilika. Huwezi kumvesha pete, lazima umemaliza taratibu zote kwa wazazi, umelipa mahari. Yaani pale sisi yule anakuwa mke wako, anabaki kwenda altareni kwenda kumaliza kwa imani zetu.
Kuna msemo mmoja mamangu anasema hata nani Sky alivyokuja nyumbani, unapolipa mahari na kumvalisha pete, kama ni nani kifaranga cha ndege ama cha kuku, unakiwekea kiota.
Haswa, na ndio nilikuwa natoka kumwambia, nilikuwa namwambia abi mkubwa hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa namwambia kuna mdogo wangu mmoja alimvesha mtu pete, nikasema huyu tayari ameshakuwa mke wetu.
Unakiwekea kiota cha miba.
Kinachofuata hapa yani ni kwenda kuhalalisha. Kwa hiyo ndio maana MC Pilipili akajikuta analopoka mengi kwamba jamani watu walikuwa na hivi, mimi sasa pale ndo nimeshatia hela, kuwaonyesha watu kwamba wale wote walikuwa na usuda, sio wanafanyaje jamani, lakini bado kuna wanaume sio waoga.
Yeah.
Yani nimemvesha pete lakini bado watu wana vihelehele hivi, wanaume hao aina gani sasa? Yani kuna wanaume bado sio waoga. Nimelipia mahari milioni 8, nimemvesha pete, nimekuchanga changa hela zangu, lakini bado kuna wanaume bado wanamsumbua. Nikasema hao ndo wanaume wa daa. Shughuli yake ndefu, hawaangalii pete kitu gani. Unaenda altareni na watu hawajali, wewe unazungumzia pete na kulipa.
Umeoa kabisa.
Umeoa, yeye anavesha pete analalamika. Umeoa, watu hawaelewi wala nini, wanajifanya kama hawajaone. Lakini swala lingine nirudi nizungumzie kipengele cha kulia cha MC Pilipili. Maana tuanze, nimempongeza kwenye kuvesha pete, lakini kwenye kipengele cha kulia. Kwenye kulia niliona mahojiano yake akisema kwamba amepitia mambo mengi. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kwenye pumziko, kwa baada ya safari yake yote imefikia pale mwisho, ndio maana akajikuta analia, kwa sababu maneno mengi alishasemwa. Kuna watu walikuwa wanamtumia message kumwambia bwana wewe umechukulia demu wetu, wengine wamemuona kwamba sio hadhi yake, wengine wamesema sijui bwana huyo hafai, wengine wamemjaza maneno kwamba bwana wewe MC Pilipili sio. Kwa hiyo akawa amepigwa mishale mingi sana. Kwa hiyo siku ile kuona kwamba yuko mbele ya wazazi ameshakamilisha taratibu zote, anapiga goti kwamba sasa huyu sasa kwa sisi imani zetu kwamba once unapomvesha pete, hiyo ni hatua kubwa inayobaki. Ni kwanza kumvesha pete tu ni hatua nyingine, na kwenda kanisani hatua nyingine. Kwa hiyo kwanza kumvesha pete kwanza unajihalalishia kama shemeji yangu hapa alivyosema Biskai kwamba kama ni kifaranga unakijengea tundu kwamba jamani hapa kuna mwenyewe, ndio maana na pete ile pale. Sasa wanaume wa Kwale wenyewe pia wanatongoza, wapo wale ambao hawaoni, lakini kwa hali ya kawaida tu kwa wanaume, mtu anapomfuatilia msichana hata kama amempenda kishaangalia tu pete kwanza. Sawa, kuna mwingine mbishi anaendelea na harakati, lakini anajua kabisa hapa kuna majengo mawili yanaweza yakamuhusu, japokuwa anaendelea. Kwa hiyo ukishaona pete unajua kwamba bwana huyu taken. Kwa hiyo sasa mawili, uheshimu au uendelee. Na huko utakapoendelea kitakachokuta, ukimkuta yule mwingine izeteka fine, ukikuta chuma kingine utafurahi na roho yako. Utakuta kwenye minguzo yote ya Dar es Salaam imebandikwa picha yako, alafu utafurahi na roho yako. Kwa hiyo ukishaikuta pete unaiheshimu. Kwa hiyo MC Pilipili kitendo cha kulia kila mtu alikejeli, yeye mwenyewe alieleza kutokana na matukio, lakini mimi sio mwana psychology, lakini najaribu tu kuzungumza. Mimi nakubaliana na maongezi yake. Of course yeye mwenyewe Mena alisema kwamba unajua nani MC Pilipili ni mcheshi, ana drama. Kwa hiyo kutokana na kipaji chake kuna watu wengine walihisi alikuwa na act or whatever, lakini Mimi kwa upande wangu nazungumzia mimi kama fundi Bisho Godfrey Lugambo, mimi siamini kwamba alikuwa na act. Kwa kweli yamezungumzwa mambo mengi sana kwa MC Pilipili. Kwa hiyo kulia inategemea. Yani pale hisia zake unaweza kukuta kweli watu wengine wanamchukulia yeye kwa sababu mtu wa drama, lakini kwa yeye pale alipokuwepo huenda alikuwa dunia nyingine kabisa, kwamba hivi leo maana ile siku na yeye alikuwa anaisubiria kwa hamu. Kwa hiyo alikuwa na hisia nyingi, amesema maneno mengi, kuna watu hawakuamini kama kweli atamvesha pete na nini. Kwa hiyo lakini lingine pia huwezi kujua, unaweza kukuta alikuwa analia vile kuamini kwamba hivi huyu mtu mimi nikiinuka nikishainua uso kumvesha pete, anaweza nishalipa mahali kwenda kumvesha pete akachomoa.
Lakini imezoeleka kwamba mwanamke ndo analia.
Au atakuwa yule yule.
Sasa usikalili ndio hisia, no.
Mwanamke ndo anakuwa emotional.
Hisia zimetofautiana.
Hiyo kukalili sasa.
Unajua hiyo kukalili, hisia zimetofautiana.
Ukikalili na maisha sasa hivi ukikalili shida.
Na lingine tulikuwa tunazungumza. Unajua wakati mwingine, ngoja nikwambie Shem. Unajua kuna wakati mwingine wanawake walivyo. Unajua kila mwanaume ana ndoto ya mwanamke ambaye anamhitaji. Lakini kuna watu wengine wanafikia hatua mpaka wanaoa lakini bado hajamuoa yule ambaye yeye ndio ndoto yake. Saa nyingine imefikia tu kwa sababu ya nguvu ya wazazi au time, muda, umri, pressure, au anaona anakwenda nyuma muda, hajapata watoto, watu wanashazungumza maneno mengi.
Pressure.
Kwa hiyo anaamua tu aoe kwa sababu hiyo. Alafu kuna nyingine ile unaokota dodo kwenye mnazi. Sijui unanielewa. Hilo sasa ndo linaloliza kwa sababu unaweza ukaamua kumvesha pete akachomoa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo pale kati ya wale watu wawili kuna mmoja ndo kaokota dodo. Sio swala la Mena kuokota dodo kwa MC Pilipili, kwa sababu Mena she's cute.
Ila
Kwa hiyo ana uwezo wa kukutana na mastaa na wakubwa na watu wenye mawe yao kuliko MC Pilipili. Kwa hiyo hizo hisia za kulia zinatokea wapi? Lakini MC Pilipili kukutana na ile chombo pale, obviously lazima machozi yamtoke.
Kwenye mwashoki kaokota dodo.
Kwa hiyo jaribu kuelewa. Kwenye mwasho, hasa kwenye mwasho ukiona matunda afu unakota dodo. Kwa hiyo lazima alie.
Unatoa bidii. Majani.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo yani hiyo tunazungumzia kwa experience. Tungekuwa naye mwenyewe MC tungezungumza naye.
Umesema kwamba yani kwa Pilipili anamchukulia Philomena ni zari, yani kapata demu ambaye hamtarajii.
Yes. Yes.
Lakini hebu turudi nyuma tuangalie mahusiano ya nyuma ya Pilipili wa wasichana aliyokuwa nao.
Yes.
Nandi
Nandi.
Nandi,
amekuwa na Nicole ambaye ni msichana mzuri tu, amekuwa na nani Rose Ndauka.
Nicole, yule Bongo Flava, Rose Ndauka. Yes.
Hao watoto watatu wote na ni mastaa na ni warembo. Sasa unataka kuniambia kwamba katika wote hawa Mina amewapiga fimbo wote, ama tuseme ni zaidi ya uzuri ambacho amekiona kwa Philomena?
Ni kujibu kwa vitu viwili. Moja, of course amekutana na Nandi. Kwa mimi personal nazungumzia kama Godfrey. Jamani wasikilizaji mnisikilize. Nazungumzia ukisema Nandi, Rose Ndauka, Nicole kwa Cute Mena, Cute Mena kisu. Kwanza naanzia hapo. Naomba mnikote hivyo. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwangu mimi nazungumzia mimi kama Godi.
Godi.
Kama Godi, msinikote vibaya, mapovu yasianze kuwatoka. Kama Godi. Ukimweka Nandi pale haingii. Nicole ni shape rangi jamani ile inayo inatisha. Kwa hiyo Cute Mena ni pini. Ukimleta Rose Ndauka anakaa kwanza pembeni. Hilo moja. La pili, MC Pilipili amezungumza kwamba amekutana na mwanamke ambaye ni mrembo lakini ana hofu ya Mungu, kwa maana ya kwamba ameokoka. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wakati mwingine hii tunazungumza kweli anaweza kama unajua wakati mwingine unaweza kusema kwamba unampata mwanamke mrembo lakini anakuwa mrembo. Kuna bosi wangu mmoja akasema achana na habari za mwanamke ana sura ya ajabu. Unampata mwanamke mrembo, mambo ya tabia mtakorofishana, mtarekebishana na makofi huko ndani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mimi nataka mwanamke lakini mwanamke huyu mrembo lakini tatizo lake muongo muongo, labda hana hofu ya Mungu, au mrembo lakini tabia zake sio. Sasa MC Pilipili amekutana na vitu yani vyote viko intact. Hataki kuzungumzia hivyo vingine huko ndani anajua yeye, lakini ndio maana akalia kwamba amekutana na mwanamke mrembo lakini mwisho wa mrembo
Na ndio maana kalia.
Hivyo vya ndani vipi? Labda inawezekana ni sababu pia.
vinaweza vika unaweza kukuta hajatumika sana. Hilo nalo pia ni sababu ndio ninazungumza. Kwa hiyo ndio maana nasema tungekuwa na MC Pilipili labda tungemuoji. Kwa hiyo kuzungumza hivyo. Kwa hiyo vitu vingine anavolia, lakini kitu ninachoweza kukizungumza.
Kwamba no, ni used lakini sio sana.
Yani unajua tunaponunua magari Japani, magari tunaponunua Japani, kuna mengine yanatembea kilomita 150,000, lakini ukikuta gari ya Japani imetembea kilomita 20, 30, au unasema hiki kisu bado cha moto.
Au not used.
Sasa huwezi kujua, huenda MC Pilipili amekutana na kitu ngome imesoma 15, umeona bwana?
Huwezi kujua, yeye ndo anafahamu. Kwa hiyo kulia kwake kuna vitu vingi unaweza kukuta hivyo, lakini kitu ambacho cha haraka haraka nachoweza kuzungumza kwamba amekuta na vitu ambavyo yeye anavihitaji. Amekutana na mwanamke mrembo, lakini kikubwa sana hata mimi ninachokiombea hata kwenye uhusiano, kikubwa sana ni swala la hofu ya Mungu.
Akijatumika sana.
Maana sasa hivi dunia imekuwa, unajua mwanamke akishakuwa na hofu ya Mungu hata anakuwa muoga kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ndo la kwanza. Sasa unaweza kukutana MC Pilipili amekutana nao wote. Na ndio maana MC Pilipili kulia kwake anaweza kukuta alikuwa anafanya reference ya wale wote. Huwezi kujua wote waliokutana nao walipishana wapi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kwenye kupishana sasa najiuliza kwa nini hao wote mastaa huyu amefikia huku. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtu ambaye anamsikiliza, amezungumza, mtu ambaye anamsupport kwenye shughuli zake, mtu ambaye anaheshimu kile ambacho anakifanya, anazurura huko usiku kote huko, lakini akirudi ni mtu ambaye sio mtu wa kulalamika. Lakini hiyo lingine wasikilizaji mnikoti nimechombeza hiyo ya kilomita. Lakini pia inaweza ikawa sababu. Maana sisi wanaume sitaki nimjumlishe Sky kwa sababu yeye ameshaoa, lakini namjumlisha ndugu yangu Rodiel kwa sababu ndo tunazungumza mengi. Sitaki kumshirikisha Dr. Chachu. Huwa tukienda ukishakutana na new product unasema ngoma mwanangu kilomita ile. Yaani zimesoma chache. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wote tunazungumza, lakini unasema mwanangu kilomita pale nimekuta 200 imetumika. Sirudi tena. Kwa hiyo swala la kulia hilo hiyo inaweza ikawa ni sababu. Kwenye mahusiano tunazungumza, na ndio maana watu wanazungumza kwenye mahusiano mengi mpaka nafikia kusema kwamba bwana huyu sasa mimi nampeleka kwa wazazi kufanyeje? Moja ya sababu zijazo. Hakuna mtu anataka kukuta kilomita zimesoma nyingi. Kila mtu anataka kilomita chache.
Kabisa.
Ile ni support.
Tena ukimuuliza yeye mwenyewe hapa. Muda si mrefu ataka kutuambia masuala ya kilomita.
Kilomita chache watu ndio wanazitaka. Watu hawataki kilomita nyingi. Used hiyo vipi? Yaani umetumika huko ndio na mimi.
Kwa hiyo wewe na Heri mngekuta kilomita 3,000.
Sio mimi na Eli, mimi na Eli ni mabalozi kwa wanaume wengine. Tunataka kilomita chache. Sio Eli na mimi. Sisi ni mabalozi,
Tunawakilisha
Mngekuta kilomita 7,000.
tunawawakilisha wanaume wengine.
ambao wanaume hawajaoa.
Za nini? Hiyo nani anataka?
Amrudi.
Hiyo nani anataka?
Amrudi.
Nirudi kufanya nini?
Nduki.
Nasema bwana kuna nimekutana na mimi nimekutana na dimbwi huko.
Wakuta kilomita 200,000, 200,000.
Sasa mimi dimbwi la nini? Watu wanataka ile yenyewe, jini yani. Umeona bana? Kwa hiyo
Kama mtoto mdogo.
ndio watu wanataka, na wenyewe ndio wanazungumza sasa, ngoma bwana umuone vile vile bwana nimekutana nayo ya mtoto.
Kama mtoto mdogo.
Umeona bwana? Sasa huwezi kujua MC labda akakutana nayo ya mtoto, mnaona anasema. Kwa hiyo kulia kwake amesema hajamgusa, lakini
Lakini kasema hajamgusa unajua.
Na mnaamini kweli?
mimi siamini.
Sasa mimi siwezi
Wewe ile tipu alienda naye Zanzibar ile hajamgusa huko, hajamgusa vipi? Hapo katudanganya. Na ndio angekuwa hajamgusa sisi zungumzia kilomita.
Anataka
Hizi kilomita asubutu dada yake wamezaliwa wote.
kuniambia naye kama dadake.
Yeye mwana kamgusa, ndo maana kaelewa kwamba hiki chombo sasa niweke ndani. Na akaamua kuhalalisha kuweka pete kwamba iwe yangu, maana wasije watu wakaongeza number of kilometers huko.
Eti anakuambia anakuja nyumbani, anapika na kuondoka.
Akawaisha. Anapika na wewe.
Wewe uje nyumbani.
Kwanza mziki ule unaachaje kutesti kwanza?
Una test chakula chake, unamaliza na yeye mwenyewe unamtest.
Na unamtest na wewe.
Ameokoka. Ameokoka yule mtoto.
Bwana wewe bwana.
Ameokoka. Yaani mambo hayana kuokoka.
Amekwambia anasubiri mpaka hadi atakapomuoa ndo
Unajua kuna maongezi mengine mimi na wewe ndio tuongee off mic. Maana tushaongea sasa, sasa kujaongea hapa. Kwa hiyo Dr. Chachu yeye ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo yeye anaweza akazungumza kwa sababu yeye ana uzoefu kwamba akimuona mtu anajua tu kwamba hii kwa nini, kwa mambo ya hisia anajua. Lakini moja ya vitu ambavyo mimi naamini MC kwa mahusiano aliyopitia ni moja sababu alifanya reference akaamua kulia. Lakini lingine alilozungumzia yeye kwamba ni mtu ambaye anaheshimu kile anachokifanya, anamsikiliza. Lakini la tatu ni mwanamke ambaye ni hofu ya Mungu. Ni kwamba ni yule mwanamke ambaye mkifika muda wa kulala unamwambia bwana tukae hapo tupige magoti tusali, akasikiza. Lakini mwambia bwana tafadhali wewe ukitaka sali wewe na mimi niombee, mimi na usingizi wangu nalala huko.
Anaenda kushika Instagram.
Aenda kwenye Instagram wewe kuna sali. Lakini lingine hiyo number of kilometers hizo nalo, hiyo ni point ambayo inaweza kuta imemliza kwamba je, hao jamaa walivyokuwa wanapiga kelele kweli hizi namba chache ndio mimi naenda kumiliki peke yangu. Kwa hiyo hiyo moja ambacho kimemliza. Lakini Dr. Chachu atakuja kuzungumzia kwa psychologically nini kilimliza, na mimi ni moja ya mashabiki wa Dr. Chachu kutaka kujua nini kilimliza. Maana akisema Dr. Chachu hata simhitaji MC Pilipili na kwenda kuamini moja kwa moja. Naomba nirudishe mic. Kwa nimerudisha kwa Baby Sky hapa.
Yeah. Actually, angalizo. Godi na Heri wana, yani kitu ambacho wanajali sana, number of kilometers ziwe fupi.
Vibaya mno.
Unaona?
Lakini uwe kisu.
So doctor.
Uwe kisu kwanza, sio namba. Maana hata kama namba kilomita zimesoma chache afu sio kisu, tupa kule. Kisu namba alafu namba za kilomita zile zimesoma chache.
Na namba uwe kisu, alafu namba za kilomita ziwe zimesoma chache.
Yaani ngoma haijatumika hivyo.
Kilomita 15, 10.
15 unaweza kuta walipita wawili au watatu.
Maana wanawake na kupita kwenyewe inategemea. Maana anaweza kama amepita mmoja anamgua nani, anamgua hatari, ukakuta ndo ameifanya imesoma kilomita za kutosha huko.
Aka nani? Aka
Kwa hiyo nalo linahesabika, ila tunaangalia number of kilometers.
Okay. Mimi nimepata bahati ya kukutana na Cute Mena pamoja na MC Pilipili. Ni kwa muda mfupi au muda mchache niliopata nafasi ya kuwa naye, anaonekana ni binti ambaye ni mstaarabu, afu anaheshimu kila mtu. She's cute.
Of course hapo hilo pigia mstari mulikia taa. Halina ubishi. Pigia mstari mulikia taa. Kama ikionekana taa yenyewe ifungie hapo hapo ili hilo jibu linaonekana.
Okay. She's cute, alafu yani ni kana tabasamu tu muda wote, yani mnapiga stop, mnaongea kenyewe kanacheka, alafu ni msikivu sana.
Hayo yote yanatokana kwa sababu she's cute.
Ni msikivu sana. Ukiwa unamwambia kitu anakusikiza kwa makini, anakwambia nimesikia, nimekuelewa. Hiyo ya kulia kwa kweli is new for me. Ndio kwanza naanza
Si mnakariri lazima
sio kukariri.
Kwa nini
Ni
nipe sababu.
nyingi nilizoziona ni pale mwanaume ameshavaa suti sasa yupo kanisani. Yuko kanisani.
Mzigo unakuja.
Altare pale mbele, umeona eh?
Lazima achukue kachifu nini?
Anamwangalia mwanamke amevaa shela lake, unaona?
Anasema mpini ndo namiliki mimi.
Mpaka anafuta hivi hivi hivi, anachukua nani?
Yes. Unaangalia sema ile pini ndo maana nao wanawake siku ya kuoa mnatishaga. Hebu niongezee hapa. Naomba kwenye kipande ambacho Viskai alikuwa anazungumza, yeye experience yake aliyozoea mwanaume kulia sio kwenye kuvesha pete. Ni wakati uko altareni, mnajua sisi wa Kristo kwamba binti anakuja kule yuko na baba yake ameshikwa mkono, wewe uko altareni. Kiukweli experiences zinakuwaga wanawake bwana wanabadilika sana wakifanya makeup. Wakati mwingine mwanaume anapokuwa analia kule anajiuliza hivi, huyu mimi siku zote nimemzoea, ndio yeye kwa anayekuja.
Na gauni lile.
Yani anakuwa ana new look, yani obviously hisia zinakuja. Unakumbuka kuna video moja ilitrend ya jamaa mmoja yule si Nigeria yule. Yani alilia, alikuwa analia kweli.
Alikuwa analia.
Sasa kulia pale mawili, anaweza kanalia kwa sababu ya kumuona kule kwamba ile siku yani kweli ndio imewadia, labda wazazi watu walisema huwezi kumuoa, sio wazi yako, sio nani.
Haamini.
Lakini pia ule urembo unaotokea kule nao ni mojawapo kwamba anasema ile pini mwanangu ilivyotokea kule, yule kweli yeye ndio anani. Maana pale na altareni tumeona mengi yanakwenda pale altareni, mtu anapigwa chini.
anakataa?
Kabisa. Hiyo nimeishuhudia.
Anakataa. Kwa hiyo mtu anakuja kwa, lakini mwingine ndoa zingine unakuta wame experience wazazi wamekataa, wazazi wamekaa vikao, huwezi kumuoa huyu, sisi hatumtaki. Lakini siku hiyo ya final ndio unakuja kukuta zimebakia masaa mawili, ndio wazazi wote wamefungua nafsi, alafu waamini, unaangalia kanisani unamwona baba alisemaje yule pale, mama alisemaje yule pale.
Mpaka siku hiyo.
Yaani unaanza kushangaa wale watu wote waliokukataa kwamba umfai yule wako pale. Sasa unaanza kuwaza sasa aliyebakia tu ni mmoja tu, ndio mke wangu.
Mmoja
Baada ya ile changamoto, je, zile changamoto mke wangu amezikubalia?
akiwa anaingia pale.
Sasa wakati vinanda vinapiga ndo anatokea kule, ndio nasema sasa hiki chumba ndo chombo hiki ndo kilikuwa kimebaki kukamilisha furaha yangu. Basi machozi yanaanza kukutoka kwamba ndo chombo kimekubali. Alafu kashikwa na baba yake mzazi. Kwamba na baba mwenyewe kalizia, ambaye baba ndo alikuwa mkaksi, alafu ndo kakamata binti yake anamleta kwako.
Mbona alikuwa unaona
Bro, unaona sisi tunavyozungumza hizo hisia zinazokuja hapo, machozi yake sio ya nchi hii. Naomba nikurudishie.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ni
Naona Sky analia.
Umeona anafanya reference ya sifa ya
Naona Sky analia.
Yuko funny.
umeona eh? Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa kuna hisia nyingi sana.
Nakuelewa sana. Kwa hiyo ni hiyo ni tuseme
Yote anachekesha mpaka mtu anatoka machozi.
ni hiyo kwa kitu ambacho kimezoeleka ni kwamba mwanaume analia pale anapokuwa altare au mbele pale madhabahuni ana
Lakini yes, lakini kwenye engagement mwanamke ndo analia.
ni mara chache yani ndo nimeanza kushuhudia kwa shemeji yangu MC Pilipili.
Ndio maana unajua mitihani aliyopitia ndo anajua, ndio maana analia.
Sasa inawezekana ile engagement haikuwa surprise kwa sababu the way jamaa alikuwa amefall kwa Cute Mena inamaanisha the all plan kwamba nitakuja siku fulani.
Kwa hiyo kila kitu kiliplaniwa.
Kwa hiyo kwa dema haikuwa surprise kwake kwamba ni nani hakushtuka.
Kwa hiyo ndio maana hakushtuka.
Ila sasa kwa mwanaume kwamba ile ni special moment kwake, na ndio maana umeona jamaa da, mimi ndio maana nasema bado siamini kama
Na mimi nichangie hapo hapo. Unajua yule mwanamke pia kutokulia. Unajua kuna vitu viwili. Kuna mwingine anakutana na kwenye mahusiano na mwanaume, yani anampenda kwa vigezo vyake, lakini anasema kwamba yani mwanaume ni kicheche, lakini hivi kweli anavyohangaika hivi kweli huyu atakuja kunivesha pete. Anasikiliza anasema labda atavesha pete siku fulani fulani fulani. Hata hizi anavokana kwenye mahusiano anahisi tu drama drama. Kwa hiyo ile siku ambayo jamaa anamwona anapiga magoti anajikuta analia. Lakini Huyu si kisu, si pini. Alikuwa anajua jamaa amelala kiba atanivesha tu. Kwa hiyo hakuwa surprised.
Kabisa.
Yani alikuwa anajua, yani ilikuwa obviously lazima hiki chuma mimi nimeshakikamata kitanivesha tu.
Yaani muda wote lazima nishakamata.
Kwa hiyo yeye akulia. Kwa hiyo aliyekuwa shocked pale MC Pilipili kwamba hiki chuma kweli kitapokea kidoleni hapa kuvesha pete.
Pili. Yaani ndugu yangu nakuunga mguu.
Asante sana. Asante sana. Yaani mngekuwa mnaona inaenda visual, mngeona jinsi mimi na Eli anavyonisupport.
Nakuunga mguu kabisa. Ndio mngeelewa namuunga mguu. Nakuunga mguu. Nakuunga mguu.
Kwa hiyo aliyekuwa surprised pale ni MC Pilipili, sio Cute Mena. Ndio maana hakupasa kulia kwa sababu alikuwa anajua huyu wangu nishamiliki, atanivesha pete. It was just a matter of time. Time ilipofika ila MC Pilipili sasa huyu kichuma kitakubali.
Okay.
Ndio machozi alipomtoka. Lakini alikuwa anajua, ndio maana haikuwa surprise kwake.
Kwa hiyo hiyo ya MC Pilipili kulia ilikuwa moja ya tuseme chachando ya kumuonyesha kwamba nikubalie, unaona?
Yes, nikubalie.
Ete.
Yaani asiwe na mawazo mawili.
Asiwe na mawazo mawili.
Yaani
Na yule obvious sasa kichuma mpaka machozi. Unajua pale aliganda mpaka akainama chini kumwambia bwana, mambo gani hayo unafanya bwana? Mimi nimeshakukubalia, hebu inuka hapo. Unaweza kuta alimnongeneza hivyo.
Kabisa.
Aliwewe nishakukubalia bwana, niveshe bwana, tuendelee na mambo mengine. Mage mzima alikuwa anajivulia vuta vuta. Mage sasa akamwambia chuma, hata ujilize vipi mimi hiyo pete yako sivai. Pale ungesikia pindu, watu walete machela beba. Lakini alimnongeza kama mimi nimekukubalia, inuka. Akainuka. Hivi uliona reaction baada ya kuinuka pale? Yaani uso ulikuwa umejaa machozi kabisa. Unajua yani uso wake MC machozi, yani alikuwa analia ile serious, hata sura haikuwa yani sura ambayo mtu hisia kabisa yani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonekana lile jibu alipomuinamia pale, J Monde alimwambia hebu wewe wenzio unachezesha kula nitakupiga mabao hivi inuka. Haikuwa vile pale alimwambia bwana mimi nimeshakubali inuka. Maana bwana atakuwa mzee aseme yes. Sasa ni kichuma hiki kitasema maana mitihani tuliopitia. Akamwambia nimekubali, hebu inuka bana. Ndio chuma kikainuka sasa
Ndo
Na yeye kashasikia maneno kibao.
pale machozi. Ashasikia maneno hivi. Kwa hiyo ngoma kama tunavyosema dodo kwenye mwashoki. Ndio kilichoendelea pale.
Basi ni experience ambayo imezoeleka kwamba mwanaume akiwa altaren au akiwa mbele ya madhabahu anamuona mwanamke anakuja hivi ndo anakuwa emotional.
Na hicho ndo kipindi ambacho nakisubiria kwa hamu siku ya MC Pilipili.
Je, atalia?
Atalia tena?
Hawezi kulia.
Akilia tena, nitajua kwamba kweli kilio kile bado ngoma ile part 2, yani inaendelea. Na lazima alie. Utakuja kuniambia ile mimi sasa hivi na maongezi tuzungumza, naanza kuamini MC pale alikuwa aigizi.
Wale groomsmen wataisha tu leso za kutosha.
Yule alikuwa serious. Leso za kutosha.
Kwa hiyo ni mimi nampongeza sana shemeji yangu huyu MC Pilipili na Cute Mena kwa hatua hiyo walioifikia kwa sasa hivi.
MC Pilipili washa washa.
Na nilivyokutana naye nikamwambia sio masuala ya kukalishana miaka miwili tunasubiria ndoa tu.
Tunasubiri harusi.
Sisi tunataka. Akaniambia yani wala usio na wasiwasi, very soon baada ya miezi miwili mitatu tu tunafunga ndoa.
Very soon.
Nikamwambia hapo sasa itaya
Wishing them all the best.
Hebu miezi miwili mitatu au mwezi wa 4.
Kabla ya Pasaka.
hapa hapo umeona
Kabla Pasaka
Yes.
hapo nikamwambia hapo hapo mtakuwa mmeshamaliza na sasa ndo mtakuwa mnaishi mnapumua hewa ya Mungu na baraka zote sasa. Kwamba mmeshakamilisha process zote na
MC alisemaje? Alisema vile mimi bwana hapa harusi yangu itakwenda haraka iwezekana, maana I can't wait ile moment ambayo nikiamka na mwangalia mtoto mwanzo mpaka mwisho, chini hadi juu, yuko pale kitandani kaka, afu najiuliza hii mali ya kwangu mwenyewe. Yaani jamaa bado haamini amini yani. Yaani anatamani ku experience hiyo kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kisu, yaani ndo ana imagine kwamba kwenye mavazi yuko vile. Sasa mtoto anashuka tu. Alafu umekaa afu anajiuliza mimi MC Pilipili ndo namiliki huu mzigo kweli. Ayo jamaa.
kama Adamu na Hawa vile, hapo ndo unamwangalia.
Ndugu yetu ana changamoto, Mungu amjalie tu afanikishe ndoa kwa kweli.
Si ndo maana anasema kwamba watu wanamkalia vikao huko Masaki huko.
Watu wanamkalia vikao, sijui wapi, sijui wapi. Yaani acha kabisa.
Sasa ila saa zingine unajua yule shemeji yangu naye yule ni comedian yule. Vitu vingine anaweza akawa anatupiga mizinga tu.
Of course lazima, lakini kwenye swala kulia, yani it wasn't a comedy. Ile ilikuwa issue very serious.
Oh, okay, basi sisi tunamwombea, lakini kama kutrend ametrend.
Ametrend.
Ndio maana nasema tuna MC
Ametrend. Na
Ametrend.
Pilipili challenge sasa.
Challenge.
ya watu kulia.
Kulia, kulia.
Kwa watu kulia.
Ya watu kulia.
Mwanaume kulia.
Mimi nasubiria tu siku ya harusi.
Sasa mimi naomba kidogo niulize. Chawawa, ndugu yangu Chawawa Godfrey Ugambwa. Kwa sababu najua sasa sijui yeye atereni atalia Atalia yeye au atalia mwanamke? Maana ndugu yangu ndio ushakuwa chawawa, ushapata kitu kisu, umeelewa? Tena kina hela, mkwanja upo, ndugu yangu. Sasa nataka nijue utalia MC Pilipili challenge? Maana hili swali kwanza maana naona hata sitaki kulipeleka mbali.
I say mimi bwana, mimi tu wala nisikuepeshe kwa nisipinde pinde nisipinde pinde nipinde huko. Mimi lazima nilie. Yaani lazima, kwa sababu ninayoyapitia na niliyoyapitia. Unajua mimi sasa hivi unajua nina umri gani? Asili yangu mwaga mtu anja bure bure watu eli ndio anajua.
Hiyo si mimi ndo
Yaani niliyoyapitia.
Unaelekea kuzeeka au?
Yes, naelekea kuzeeka. Yaani mimi sasa hizi nilikuwa natakiwa na vitoto vinarukaruka vinalia baba baba viwili hivi.
yani sasa hivi haraka haraka sana anakimbizana na Mutusi.
Yaani kwa hali ya kawaida, kwa hali ya kawaida nilikuwa natakiwa kuwa na watoto wawili wananisumbua sumbua.
Yaani haraka haraka tu hapo nyuma.
Hata
Kwa hiyo hata wakisingiziwa sina. Kwa hiyo kwa hiyo nimechelewa kwa hesabu kwamba
Si ndio maana nilikuwa nasema, nilikwambia, lakini si nilikwambia kwamba wewe unamtafutia nani shemeji yangu mtu ili aende akawe chawawa, alafu anaenda anakutana na mzee, na wakati shemeji yangu hana hata mtoto wa kusingiziwa.
sasa ndio maana nikasema kwenye swala la kulia kuna mambo mengi. Sijui unanielewa. Eli hapa ananiuliza. Mimi obviously lazima nilie kwa sababu nitaanza kufanya reference ya huko nilikopita. Kuna watu wamenidisappoint, kuna watu tu waliamua kunipiga chini kwa sababu sikukizi vigezo ambavyo wao wanavitaka. Sasa ikifika wakati huo unasema da, hivi fulani na fulani na fulani hivi hao wengine, afu huyo kisu kuliko wao ambao wanaona mimi sikukizi.
Na ana mawe.
Au afu ana mawe. Hapa kibiliko cha wawa. Ana mawe. Yani tuko pale huko kwenye account zinasoma, yani mikato huko inasoma sio nchi hii. Tunasema hivi wale wote ambao walipo wao wanachezea boda boda, hata gari ya milioni 2 hawana. Alafu kichuma ndio sasa ndio kimelala kibla. Kulia lazima obviously, yani automatically. Kwa hiyo kulia ndo kunaanzia hapo. Yani hizo hisia ndo tunakuja sema watu. Mimi kuna watu wameni disappoint. Mimi ndo maana ofisini kuna dada mmoja ananiambiaga kila siku pale sasa hivi na miezi kama mitatu minne. Yule dada ananiambia hivi wewe kaka muda wote nakuona uko smart mtanashati, lakini ukikaa na wenzio wote muda wote wanaongelea mademu tu. Wewe mbona uongelee mademu? Ambaye mimi natafuta hela au wapo tu. Yaani nikishamaliza kutafuta hela au mimi nitadili nao. Kwa hiyo siji, kwa sababu sinaga time nao. Kwa sababu unajua kila mtu ana target zake.
Unakimbiza ujue.
Kila mtu wakimbie ndio kweli na wakimbiza vipi? Msikie ndio kweli, wasikie na wakimbiza vipi? Kila mtu ana target zake. Unajua kuna mtu mwingine ana target labda nikitaka kuoa mimi lazima niwe na nyumba yangu. Mwingine anasema no, mimi nikitaka kuoa hayo mengine nitajenga na mwenzangu. Mwingine anasema bwana nikitaka kuoa labda kwa sababu umri nataka nikifika target yangu miaka 25 nioe. Kwa hiyo kila mtu ana target zake. Kwa hiyo personally mimi mwenyewe pia nina target zangu ambazo mimi sijazifikia. Na ndio maana juzi nilikuwa naongea na mtu anambia yani mimi nina target zangu ambazo lazima zitiki ndio niende hatua nyingine. Kama hazikutiki sina sababu ya kuoa. Sijui unanielewa? Kwa sababu kila mtu ngoje sasa. Huyo ni godi sasa nazungumza, usianze kunibadilishia. Kila mtu ana target zake. Ndio maana sasa unaona unasema sasa siku hiyo siku kuna tarehe na utanisaidia kulia. Sasa hii godi ndio anaambia leo yuko pale tarehe na wewe unaona unalia na mimi nalia. Sasa maskini aliniambia huyu. Kwa hiyo swala la kulia ni kwamba kwa sababu kwamba hivi zile target zangu zote zimelinki, sasa ndio niko pale. Kwa hiyo kila mtu ana target zake. Kwa hiyo yeye alivyoniuliza swali lake, kulia brother lazima.
Wala nimesahau. Target moja hapo anayozungumza si ni chawawa eh?
Target ziko nyingi.
Sio target ziko nyingi. Ila ndio maana nasema hiyo chawa tayari.
Target ziko nyingi. Chawawa hiyo ni mojawapo.
Chawa ni moja wapo ya target.
Lakini target nyingi. Kwa hiyo kulia lazima obviously. Hiyo mimi sitaki kubichi tena, mimi naweza nikalia mpaka inabidi mchukue kabisa gari ya nani ya Danube ya taulo tu muisedi pale kanisani huko kulia kwake.
Tunabidi tukampumzishe kwanza hata padi mpaka mpeni muda.
Kwa maana huyu mpeni muda kwamba yani hisia zake zitakuwa, kwa sababu naanza kufanya reference yani kuna mimi nakumbuka wakati na nani na nafikiri demu mmoja hivi niliwahi kumpenda vibaya mno, alikuwa amekuja field ofisini. Yule demu bwana, wakati nimetokea kumpenda siku moja, ana dada yake mmoja yuko nani, yuko atakuwa anasikia hapa wewani.
Na sasa hivi anasikilizaga sana SNS.
Anasikia dada yake yuko Ulaya. Sasa wakati niko naye, yani bwana ukiwa una kitu bwana, mimi ndio maana nakwambia ninapozungumzia maisha yao na nawapa historia fupi. Wakati yule dada nimetokea kumpenda, yani nimetokea mpaka pale ofisini wakawa wanajua. Sasa kwa bahati mbaya siku moja yeye wakishua anakaa Mbezi Beach huko, mimi nakaa zangu Mbagala. Basi Kumbe wakati sisi tuko hapa sasa, mimi naanza tantalita zangu, kumbe yeye ana dada yake yuko Ulaya. Yuko anaishi huko na makazi yake. Yule dada siku hiyo bwana, yule dada akaacha email nani kompyuta yake, kompyuta akusign out kwenye email. Sasa kwenye alipokuwa haja sign out kwenye email, ile email iko wazi. Basi mimi wakati nafungua kompyuta nakuta pale ile email ambayo alikuwa anamtumia dada yake. Umeona? Anamuuliza sasa, mimi nitakuwa na mwanaume mwenyewe anaishi Mbagala, mwanaume mwenyewe yuko hapa anafanya kazi kwa mkataba, hata kuajiriwa hajaajiriwa, mwanaume mwenyewe hata gari hana. Mimi naweza nikawa na mwanaume anamsimulia dada yake.
Dada yake.
Maana dada yake ananiambia kwamba kuna kaka nimetoka kumpenda lakini hajakizi hivyo viwango. Yeye anakuja field na pira nini nani ofisini. Sasa mimi nakaa Mbagala, gari yenyewe sina. Kwanza naishi Mbagala, naishi Mbezi Beach. Alafu gari sina. Alafu pale ofisini kwenyewe hapa hata kuajiriwa hajaliwa, anafanya kazi tu kwa mkataba, sijui na nini. Basi bwana nikaiona ile email. Nilivyoiona ile email, honestly ndio hayo nakwambia ya vilio. Nitakuja kulia siku hiyo. Yaani nikasema da, of course anayoongea ni ya ukweli. Umeona? Anayozungumza ni ya ukweli. Unajua mambo mengine bwana, wanaume wengine unaona wenye ndoa wanawake wamevumilia na mengi. Kwamba bwana huyu mimi nilikuwa nataka vigezo hivi, lakini wakati mwingine acha tu nimbebe. Sijui unanielewa? Yaani kuna ndoa zingine mwanamke anasema tu acha nimbebe tutajua huko. Maana wengine wanaamini kwamba riziki ukioa labda mwanamke mwingine anakuja na riziki. Kuna wengine wanaamini hivyo. Sijui, ila mimi siamini hivyo.
Yeah. Yeah.
Naamini ni haso mwanamke avikute.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nilivyoiona ile pale, of course niliumia, lakini ukweli ndio ukweli. Kwa hiyo nikajua hapa solution mimi ni haso. Nikisha haso na of course naendelea kuhaso, na nilikuja nikamwambia, nikamuonyesha, nikamwambia oh, akaanza samahani. Kwanza alivyotoa hakuamini. Baadaye akaanza message 100 100. Nikamwambia wala usipate shida. Uliozungumza wewe ni ukweli. Na kama wenzio watamsikiliza hapa anaijua historia. Nikamwambia wala haina shida. Ni kweli hivyo unavyozungumza ni kweli. Wala mimi sikutaka kucomplain. Ni kweli hivyo vitu sina. Unajua, so tukianza kuzungumza habari za familia, of course analaidi gari ya wazazi wake.
Yeah. Yeah.
Hii mambo ya mimi sina au sina, hayo ni Mwenyezi Mungu tu amepanga. Mimi nimezaliwa kwenye familia kwa sababu hivyo anavyovitamba amevikuta home, sio haso zake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia mimi nilikotokea na yeye tulikotokea, historia zetu ziko tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo kwa sababu naheshimu maamuzi yake na hisia zake kwa anachozungumza na anachozungumza ukweli, nikajua ili kuprove haya anazungumza, mimi ni kuhasu kuhakikisha hivyo vitu nafanyaje.
Yeah. Unavipata.
Na for the first time nanunua gari, aliona na akanipongeza. Yaani moja vitu ambavyo nikawa na prove kwamba sasa mimi dawa yake ni moja tu, ni kuhasu kuhakikisha yale yote anasema kama mimi sina niwe nayo. Kwa hiyo akanipa challenge, lakini niliumia. Kwa hiyo moja wa watu ambao siku nitakapokuwa kule na lifala sasa, kuna chuma kule kinikataka mbele ya mtu wenyewe hivi, hana gari, hana nini. Kwa hiyo anaamini kwenye hilo. Kwa hiyo sikukizi vigezo, akaniona mimi sifai.
Yeah.
Na kweli of course mzigo sikupata kwa sababu vigezo sina.
Yeah.
Mzigo sikupewa, maana alikuwa anataka mtu mwenye gari, sijui unaelewa. Kwa hiyo hivyo ni story ambayo watu wengi wanalia, wanafanyaje hilo ambayo mimi nimesimulia. Kwa hiyo kuna watu wengine wamepitia mambo kama haya, wameficha mwingine labda kwa MC Pilipili alikuwa anaambia kwamba mtu wenyewe mchekeshaji, wewe mwanaume unakaa mpaka uchekeshe ndio upate hela. Kuna mwanaume mwingine anaona MC Pilipili yuko financially yuko okay, lakini kuna mtu anadharau kwamba ukae mpaka mbele uwachekeshe watu ndio sisi tule.
Upate hela, yeah. Yeah. Ndo, Yeah, inakuwa.
Sijui unanielewa? Anamtaka mwanaume ambaye analipwa mshahara, anafanyeje ile kuchekesha watu, anaona anadhalilika. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akampiga chini tu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ndio maana MC anapolia kwamba huyu mtu ameamini kwenye kipaji changu kwamba kipaji changu ndo ninapata riziki na nini. Wengine labda walimpiga chini kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kulia kuna mengi. Kwa hiyo mimi bro nitalia. Naomba nirudishe mic kwa Brother Sky.
Hiyo ilikuwa ni
Exclusive. Exclusive nimewapa.
exclusive.
Hiyo ni exclusive.
Exclusive kutoka kwa Fundi Bisho.
Only SNS.
Actually shemeji yangu yuko smart jamani. Smart.
Lakini mimi nimeambiwa sina vigezo.
Tukianza kwenda visual humu mtafurahi wenyewe.
Watafurahi. Labda wengine watanionea huruma kwa historia hii. Ndio maana nimeamua kuhadithia.
Okay, mimi kwa mimi namalizia kwa kusema kwamba tusubiri sasa hiyo harusi ambayo MC Pilipili anasema kwamba shemeji wa taifa kwenu nyinyi hapo, shemeji wa taifa, lakini yule ni mdogo wangu mimi. Mimi siwezi nikamwita wifi wala ni yule ni mdogo wangu. Kwa hiyo tusubiri, amesema, ameniahidi kwamba baada ya kama miezi mitatu minne hivi mambo yatakuwa shwari. Kwa hiyo naomba nirudishe mic kwa Sky.
Haya, Dr. Chachu tumemsubiri kwa hamu sana kuweza kutukamilishia sasa kisaikolojia mambo yakoje. Dr., bila shaka umetusikiliza, umecheka, karibu.
Dokta na nondo mpaka laptop kaweka hapo leo, shughuli ipo.
Wewe summarize.
Hamna, nilikuwa na shughuli nyingi leo siku ya Jumapili.
Kwa hiyo sikuwa na jinsi zaidi ya kutembea na sio tu kompyuta, hata begi langu ambalo na lina ndio ofisi yenyewe ina kila kitu katika namna ya kuweza kukabiliana na changamoto zetu hizi za kila siku.
Lina silaha za maangamizi.
Nimecheka kweli kweli. MC Pilipili amemvisha pete Philomena, na baada ya kumvisha pete amefanya likatokea tukio la kulia, na ambalo ukiangalia katika pete na kulia, kulia ndio imekuwa story kuliko kumvisha pete.
Kuliko hata hiyo pete kumvesha pete. Na hilo ndio tunaita kulisikia kutoka kwako.
Lakini kikubwa ambacho nimpongeze MC, amethibitisha hadhira kwamba paka leo sijajua wana muda gani katika relationship, lakini hawajagusana. Yani amjui Philomena na Philomena amjui MC Pilipili.
According to MC Pilipili.
Kwa
Doctor, according kwa MC Pilipili.
sawa sawa.
Kwa mujibu wa MC Pilipili.
Kwa MC Pilipili umemkoti.
Tunamsikiza tunamsikiza
Na hilo amelithibitisha alipokuwa kwenye kipindi cha Uondo cha EFM kinachoongozwa na Dina Marious. Dina alimuuliza kwamba je, ushawahi kumbusu? Si ndio?
Hata kumbusu.
Lakini ushawahi kumbusu lile busu kubwa, si ndio?
Usu. Ani romance
Kumbe ushawahi kula mzigo.
Sasa MC alijibu hivi, lile busu lingine malezi ndio shida, especially mimi ambaye nimezaliwa Swaswa kule Dodoma. Nimetoka kwenye familia ya dini sana na binti naye ni mtu wa dini na ameokoka. Kwa maana yake kwamba MC anamwangalia Philomena katika mavazi yake tu, nje ya hapo hawana hawezi kufanya kitu kingine. Kwa hizo kilomita ambazo bwana Godi na Untouchable walikuwa wanamshutumu, mimi najiondoa huko, naamini kwamba MC hajafanya chochote.
Naomba ujiondoe. Kwa wewe si mwana saikolojia.
Mimi ni mwana saikolojia. Lakini alipokuwa kwenye kipindi cha leo tena, Dahu alimuuliza swali ambalo natafuta engo, kwa nini MC Pilipili alikuwa alilia na kwa nini MC Pilipili aliamua kufanya media tour, si ndio? Dahu alimuuliza swali. Swali lenyewe lilikuwa hivi, kilichopelekea wewe jambo lako liwe kubwa zaidi ni nini? Kumvisha pete Cute Mena ama kulia? Na Musa Hussein pia alikazia sana katika namna ya kuweza MC Pilipili aweze kujibu kile kitu ambacho wao walikuwa wanakitaka. Pilipili hapa alichenga chenga, unajua ni mjanja katika kuzungumza mambo mengi, ni MC unajua. Aka pamoja na kuchenga, lakini katika anajibu alisema ni ile hali ya watu kusema huyo muongo, hilo haliwezekani. Yeye sasa alivuta hizo hisia wakati amepiga magoti kumuomba Philomena amvalishe pete. Lakini vile vile MC Pilipili akaongezea hapo vitu, akasema mwanzoni watu washanizoea mimi nikiwa na msichana wanasema huyu hawezi kufika, wananipa mwezi, wiki mbili tunaachana. Na ni msichana anaongezea kwamba ni msichana ambaye tuliandamwa na watu waliokuwa wanaleta maneno tofauti tofauti. Huyu msichana kashatoka na huyu, kashatoka na yule. Vile vile anaongezea anasema kabla nilikuwa na susa, lakini kwa huyu walivyokuwa wananiambia hivyo mimi ndo nilikuwa sisikii kabisa. Kwa hiyo tukio hili la kumvalisha pete, kumbe aidha nyuma yake lilikuwa na vitu vingi ambavyo sisi hapa hatuvifahamu. Sasa yeye MC Pilipili na yule dada Philomena aidha alikuwa anavijua, aidha alikuwa havijui. Lakini MC anazidi kusema, anasema nilikuwa napata wasichana walikuwa na vigezo, na vigezo au kigezo ninachokipenda viwili ama kimoja, lakini katika vigezo 10 kwa Philomena anavyo 9. Kwa hiyo umeona katika sasa hajavitanabaisha kusema kwamba katika mimi vigezo vyangu labda ni urefu, shepu, macho, miguu, mikono, hajasema. Lakini katika vile ambavyo yeye anaviona ametoa tu mfano, vikiwa 10 basi ni 9. Katika hizi nukuu za MC Pilipili kuna kitu kinaonekana ndani yake. Nyuma ya pazia katika haya mahusiano ya MC Pilipili kulikuwa kuna kitu ambacho ni hidden, sisi hatukifahamu hapa, na yeye hajakidisclose, lakini yeye amejiweka safe kwamba ni mtu ambaye nilikuwa naomba Mungu kwamba nipate mtu wa namna hii, kwa nimepata. Nilikuwa sina zaidi ya kumshukuru Mungu, zaidi ya kulia kwa ile miujiza ambayo yeye amenitendea. Kwa kwake ulikuwa kama muujiza. Na MC Pilipili unajua ni pastor, eh? Ukiingia kwenye bio yake ya Instagram ni MC wa taifa, sina ni afu pia ni pastor. Kwa hiyo kama kwenye maombi yake MC, nafikiri Mungu amemletea yule mtu ambaye alikuwa amekusudia. Lakini sasa kwenye mahusiano yakiwa katika uchumba na yakiwa katika ndoa, lakini kwa sababu hapo katika uchumba tuishie katika hatua ya uchumba ambao hapo tuna kitu tunaita relationship anxiety, kwamba ile wasiwasi wa kimahusiano. Sio, hatusemi ni ugonjwa, lakini tunasema ni sio fear, lakini ni actual stress in the world.
Asante dokta.
Actual stress in the world. Hiyo ndio nasema ni relationship anxiety, kwamba ni ule wasiwasi na hofu ambayo mtu anaokuwa nayo Kulingana na mwenza wake, lakini aimfanya apate maradhi au apate maradhi ya kisaikolojia. Kwa hiyo sasa kibaya ni kwamba wasiwasi huo huongezeka kadri muda wa uchumba unavyozidi kwenda, na hatua ukipiga ule woga, feeling of insecure kwa mwenza wako inazidi kuwa kubwa. Umenipata? Sasa nikirudi nyuma kwenye nukuu za MC Pilipili kusema kwamba aliandamwa, tabia yake mwanzoni akiambia bwana huyu katembea na godi na ntacha bwana kuacha wiki mbili mwezi anakuacha anaendelea, si ndio? Na vile vile anakwambia katika vigezo mnavyoona katika 10 anavyo 9, hatujajua vigezo ambavyo yeye ameviainisha, lakini kibaya au kikubwa zaidi anakwambia kwamba tuliandamwa sana. Waliandamwa kwa sababu gani? Kwa sababu je, binti mzuri au MC ndo ameokota dodo chini ya mnazi ama vine hiyo MC na Philomena wanajua wao, lakini uhusiano ambao ndani yake una relationship anxiety au hiyo wasiwasi wa kupitiliza ambao mtu anakuwa na hofu na wasiwasi huku akijiona hayuko salama kwa mwenza wake, unaujuaje kwamba dalili zake ni zipi? Kwamba je, kweli MC Pilipili kilisababisha alie ni relationship anxiety au ni yuko too emotional katika namna ya kukumbuka yale ambayo yeye ameyapitia mpaka hapo yeye na Philomena walipofikia. Cha kwanza, mtu anakuwa na hofu ya kuhukumiwa, fear of judging, na hii inasababishwa na mtu kuwa na ile low self esteem. Na hiyo kwenye kauli za MC Pilipili, angalia kauli, wananipa mwezi wiki mbili. Tunasema alikuwa na hofu ya kuhukumiwa katika uhusiano huu kwamba isije kawa ile ile ya mwezi wiki mbili, mwezi wiki mbili, na hii kwa huyu pia ikafanyaje, likajitokeza.
Ikatokea.
Kwa hiyo maana yake MC kwa yeye Pilipili, Emmanuel na Philomena, kwake yeye hicho kitu kilikuwa kina kliki kichwani kwamba na huyu isije ikaja kujitokeza kama yale ya wengine ambao walikaa wiki mbili mwezi wakachimba, au mimi nikachimba, alafu na mimi nikaja kuaibika katika namna ambavyo nikaaibika.
Wakaniacha.
Kama mna kumbukumbu mzuri na SNC tunafuatilia sana, katika show ya mwisho ya Lilium ambayo alikuwa ameifanya Times FM, alifunga na MC Pilipili, na MC Pilipili alienda na Cute Mena, si ndio? Lakini MC Pilipili siku ile wakati anafanya ile interview hakuonyesha kama kuna ukaribu wa kuja kumvisha pete huyu dada.
Yes.
Hiyo ni dalili ya kwanza, fear of judging. Dalili ya pili ni kwamba tunasema ni constant reassurance, yani kutaka kutuaminisha sasa kwamba mimi huyu ni wangu.
Ndio maana na post sana.
Ndio maana alianza yani mzee ilikuwa ni back to back, alafu yani tagi za kutosha.
Yeah, bro, 50 per day.
Sasa ile alitaka kutuaminisha kwamba mimi nimefall, mimi nimekufa, au mimi na
Sisi
Nimeoza.
Emmanuel na Philomena wanapendana, si ndio?
wanapendana.
Lakini angalia sasa, angalia baadhi ya kauli za MC Pilipili wakati anafanya media tour Global, Crowds, EFM na sehemu nyingine, alisema kwamba kabla nilikuwa na susa, lakini kwa huyu alivyokuwa ananiambia mimi nikawa sisikii.
Whatever.
Anazidi kutua, umeona anavyotuaminisha kwamba yani mimi kwa huyu siambiwi, sisikii chochote. Kwa nini anatuaminisha?
Iko so deep.
Yuko solid, maana yake ni solid, si ndio? Lakini hii tunasema ni actual stress in the world, kwamba yeye MC Pilipili kuna kitu ana hofu nacho, kwa anaiambia jamii isitafute iko kitu, nitazameni mimi ambaye nimefall in love kwa Philomena na amempa aka ya Cute Mena, si ndio? Lakini dalili ya tatu kwa uhusiano ambao una relationship anxiety ni kujihami kulikopitiliza, unnecessary defensiveness.
Hizo ndo zake
Kujihami kulikopitiliza. Ni wapi ambako MC Pilipili ametuthibitishia kwamba anajihami kulikopitiliza? Angalia hizi kauli: pamoja na ule ubaya na ule udhaifu nitaendelea kuwa na wewe tu. Kauli ya namna hii aliitoa wakati anahojiwa na Dahu na Musa Hussein kwenye Leo Tena. Yani alikuwa anatuamini anajihami kwamba nisi tumesema huyu labda alitembea na fulani, yule ex wake alikuwa kwa sababu hana kisu na mimi ndo hivi na hivi, lakini pamoja na yote mnayosema, lakini mimi hapa, si ndio, nimefanyaje?
na fulani na nini sijui nani ex wake sijui mimi sijali sisi.
Shafika.
Nimefunga, yani kama Kigoma ni mwisho wa reli.
Nimefunga breki waleli
Lakini ukiangalia ndani yake kuna anxiety attacks. MC Pilipili anapambana na wasiwasi bila yeye mwenyewe kujijua.
kujijua.
Angalia mashambulizi aliyokuja kwenye challenge, yuko anxiety, si ndio? Amepata zile anxiety. Anxiety ni magonjwa ya wasiwasi. Sasa ameyalainisha kwa kuja na ile hashtag ya siko peke yangu. Ile ni anxiety attack, kwamba changamoto zimekuja, zimeibua changamoto kubwa, unakabiliana nayo vipi? Inabidi akabiliane nayo katika namna hiyo. Lakini nina wasiwasi Kwamba kati ya Filomena na MC Pilipili kuna hali ya kutokuwa mmoja kutokumwamini mwenzake mpaka katika hatua ambayo wao wamefanyaje, wamefika.
Wamefika. Asante dokta, asante dokta.
Umeona? Mpaka katika hatua ambayo wao wamefanyaje, wamefika.
Asante dokta.
Sasa kama ni hivyo, sasa ngoja niwape kitu kimoja ambacho watu wengi hawajakiangalia sana katika jicho kubwa.
Kwenye uhusiano huu.
Wanawake wengi hawapendi wanaume wafupi. Wanawake wengi hawapendi
Yes.
Wewe dokta, wewe dokta, wewe dokta mbaya.
Dokta wewe mbaya. Dokta mbaya. Hiyo ndo sababu kuu.
Mimi si dokta.
Wewe dokta.
Haya, twende kazi.
Twende dokta, twende dokta. Hiyo sababu ielezwe vizuri.
I say.
Dokta unachimbua eh.
Ndio maana niliomba muda.
Haya, twende kazi.
Muda upo twende.
Niliomba muda.
Muda upo wa kutosha.
Wanawake wengi hawapendi wanawake wafupi.
Wanaume wafupi.
Wapendi wanaume wafupi. Na ukiangalia katika kimuonekano, MC ni mfupi, Filomena ni mrefu. Kwa nini wanawake wapendi wanaume wafupi?
Yes.
Hii inampa tahadhari sasa MC Pilipili kabla sijawaambia kitu gani cha kufanya. Sawa sawa. Cha kwanza, wanawake akiwa na mwanaume mrefu, yani akiwa na mwanaume mrefu au yani akiwa na mwanaume mfupi, anafeel kwamba insecure, anahisi kama katika utamaduni mwanaume ndio ana jukumu la kumlinda mwanamke.
Yeah.
Sawa sawa, kwenye familia na mambo mengine yote.
Yeah.
Kwa hiyo sasa akiwa mfupi anaona kama hivi akija mtu mrefu hapa akinikata ngwara itakuwaje?
Itakuwaje?
Anakabeba tu.
Hiyo siko safe.
Yeah, kwa insecurity pia. Lakini pia kuna swala zima la kuvaa viatu vya mchuchumio. Heels, unajua tuna presida hapa Baby Sky anapenda sana ndo swaga zake. Hebu pata picha Filomena akivaa heels. Alafu kama siku ya ndoa ya pete.
Kama siku ile ya ndoa ya pete ile. Kitu kimepigwa hivi.
Alafu MC akawa vile vile.
Akawa anamcheki huko.
Si ndio? Na hali itakuwaje? Wakitaka kukumbatiana hali itakuwaje?
Akitaka kumkisi.
Anataka kumkisa hali itakuwaje?
Si unaona kata anamvesha pete anamkumbatia pale alimbeba ibidi naye apige magoti ili wawe level wapige logo.
Anabidi awekewe kibao, anawekewa kibao.
Dokta nakuelewa.
Lakini kitu kingine ni kwamba tunaamini wanaume wafupi wana kiwango cha juu cha hasira kisaikolojia. Yaani kwa sababu muda wote wako too defensive, muda wote wana low self esteem, muda wote wana low well-being, muda
Okay. Wanaona wanaonewa tu.
Wanajiona wao na mapungufu.
wote muda wote wanajishtukia. Kwa mfano hata unaweza kukaa, sisi ambao tunakaa maskani tukiwa katika mapumziko yetu, akipita mtu mfupi, hata ukicheka katika story itakuwa anajua anamcheka.
Anajua unamcheka yeye.
Kwa reaction inakuwa ni kubwa sana. Lakini sasa hiyo ilikuwa ni tahadhari ndogo, lakini hii sijaibuni, hii ni research iliyofanywa katika chuo kikuu cha imefanywa katika chuo kikuu cha North Texas kule Marekani, na ilijumlisha wanawake zaidi ya 131 na wanaume zaidi ya wanawake zaidi ya 457 na wanaume zaidi ya 437, ambayo ilikuwa ni sawa sawa na uwiano wa asilimia 50 kwa 50.
Sawa sawa. Kwa 50.
Baada ya yote hayo kutokea, MC Pilipili amefanya media tour, MC Pilipili amemuengage, MC Pilipili amelia. Nini kitu gani sasa anatakiwa kufanya? Kwa sababu imeonekana kwamba kuna relationship anxiety na wasiwasi, akiingia nayo kwenye ndoa itamsumbua sana. Kwa mfano, angalia trend ya uchumba ilivyo sambaa, tuseme ilivyo kiki katika lugha za siku hizi. Umeona? Yani sio kitu kizuri katika uchumba kupeleka uchumba katika namna hii.
Yeah.
Maana yake mkifunga ndoa, kwa sisi ambao ni watu wa imani za Kikristo, haina kuachana hiyo, si ndio?
Yes.
Sasa je, ndoa yenu itakuwa ya namna gani? Kwa sababu ndoa sio drama. Ndoa pale, hii hapa tunasema ni honeymoon stage. Honeymoon stage naizungumzia ni kipindi ambacho uwezi ukaona baya la mwenzio, uwezi ukaona, yani unaongea mema tu.
Obviously.
Yani MC Pilipili sasa hivi anaongea mazuri ya Cute Mena, Filomena anaongea mazuri ya MC Pilipili.
Yes, mapungufu yaoni. Nzuri ya MC.
Lakini wakiingia katika hatua ya pili sasa, hapo hii phase ya kwanza imeisha. MC Pilipili yuko busy na kazi zake za kusafiri, za usiku na nini. Je, amejiandaaje? Nakumbuka katika kipindi cha Uondo Dina alimuuliza swali Cute Mena kwamba umejiandaje kuishi na star na changamoto za ustaa. Dada alisema amejiandaa, anamjua alivyo na nini na yuko sawa kisaikolojia. Lakini cha kufanya ni kitu kifuatacho. Mkiingia kwenye ndoa drama zinaisha. Na ukiingia kwenye ndoa na relationship anxiety, ndoa inakuwa na changamoto sana. Yaani ile genuineness ya ndoa inashindwa kuonekana. Cha MC Pilipili anatakiwa kufanya cha kwanza tunasema ni plain acceptance. Akubali kulingana na uhalisia wa mahusiano yao ulivyo. Kama alimpola mtu akubali nilipola mtu msichana kwa mtu. Kwa hiyo kama kuna reaction itakuja, ajue na namna gani anakabiliana nayo. Kama mwanamke alimshinikiza kwamba usiponivisha pete sababu wewe una tabia wiki mbili mwezi, mimi nataka univishe pete ndio nijipate uhakika, basi hiyo Akubali kwamba okay, mimi nimefika hapa kwa sababu hizi ndo zimenifikisha hapa. Anachokifanya, defense mechanism anayoitumia hiyo projection ambayo sasa anatublind ili mradi sisi tusende kujiuliza mambo mengine yaliyopo nyuma ya pazia. Imefanya watu waanze kufukua makaburi, lakini katika kutaka tu kufanya comparison, si ndio? Ni kitu kibaya sana kiingia katika ndoa. Ndoa ina hatua zake na upendo una hatua tano kuu mpaka kuwa agape katika kuweza kuimarika na kusema kwamba mnaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini kitu cha pili cha kufanya ni nini? Ni namna gani anaweza kukabiliana na mawazo hathi. Kwa mfano, hapo MC Pilipili tunasema ana negative thought juu ya kukabiliana na wabaya wake. Sababu kama leo hii anapambana na anxiety, anaziataka katika namna hiyo, maana yake muda mwingi anapata vitu vibaya sana katika courtship yake, katika uchumba ambao yeye ameuanzisha rasmi. Sasa ni kitu kibaya sana katika uchumba kuingia katika ndoa ukiwa na fight na negative thought. Haina maana sana. Unatakiwa uwe very positive, uwe down, uweze kufikiria ndoa yenye afya, health communication ni namna gani mkipata watoto na familia muweze kupanga mikakati mingine. Sio kuingia na fikra kwamba kuna vikao Masaki, kuna watu wanataka wanipole, nafukua makaburi, si huyu ni wangu, mimi ana vigezo 10. Sio kitu kizuri kabisa ambacho yeye anacho.
Ambacho yeye anacho.
Lakini vile vile cha mwisho ambacho nataka nimshauri ndugu yangu, najua lika letu na MC almost we are the same age, hatujapishana sana, labda ni miaka michache tu ambao ni brothers, si ndio?
Yes.
Ni kwamba wafate taratibu za kitaalamu za kisaikolojia, wafanye premarital therapy. Kwenye premarital therapy tutawaguide kitu gani cha kufanya, kitu gani cha kuacha. Tutawapa miongozo kwamba maisha kabla ya ndoa ni yapi, na wakishaoana wafanye post marital therapy kwamba mshaingia katika ndoa, nini maana ya ndoa, kitu gani kinaleta changamoto katika ndoa. Kwa sababu kwa mimi ambaye nafanya saikolojia, nafanya vipindi Essence hii ya Round Up na Dr. Chachu, ndoa za kisasa zina changamoto mpya kuliko zile changamoto ambazo Philomena ataambiwa kwenye kitchen party. Kwa hiyo akutane na wataalamu wamwambie huyu mume wako anaweza akawabize miezi 6 bila kushiriki tendo la ndoa. Sawa sawa, utaweza kuvumilia? Kwa sababu sasa hivi dunia sexless marriage, ndoa ambazo watu wamefunga ndoa na kushindwa kushiriki tendo la ndoa, imekuwa ni tatizo la dunia. Kwa Japani 50% kwa 50%, yani ndoa zaidi ya 50% wanaume hawana nafasi ya kufanya tendo la ndoa na wenza wao. Sawa sawa. Leo hii kuna clip Sky alirusha kwenye Instagram yake Uingereza, watu wamechukua tenda ya kuwakumbatia na kuwatomasa wake za watu kwa sababu wanaume hawana nafasi.
Cuddling. Yeah.
Tunasema hizo ni changamoto za ndoa za kisasa. Hizo huambiwi kwenye kitchen party. Hizo unaambiwa katika
Na psychologist.
Asante.
wataalamu wa saikolojia. Mimi nampa ofa tuonane.
Asante, asante doctor.
Leta niongezee hapo.
Asante doctor, asante doctor, asante doctor, asante doctor. Doctor.
Dokta amempa MC, dokta amempa ofa MC ya kuonana na dokta.
Ofa. Doctor umetisha, ofa. Hayo hawezi kupata kwenye kitchen party.
Na mimi na hawezi kuyapata kwenye kitchen party. Na MC Pilipili, kama unatusikia, chukua hiyo ofa uonane na dokta.
Yes. Asante.
Yeah.
Chachu, umeongea sense sana
Sana.
Yeah, hello.
na wengi watajifunza pia na wataelewa kwa nini uko hivyo, lakini kwa ufupi sana naomba utujibu na utusaidie.
Yes, sio MCB wengi. Yeah.
Umeona hiyo trend ambayo Pilipili amefanya, wengi wanaona kama vile ana show off kwamba kwani wewe ndo mwanaume pekee kupata mwanamke mzuri, wanaona ni limbukeni, wanaona nini. Kwa hiyo asilimia kubwa ya comments ambazo anazipata ni negative, like watu wameshai ridicule hiyo huo uhusiano wao, waudharau, wanaukejeli, wanaona kama nini, yani hakuna mazuri yanaongewa kuhusu yeye. Ni tofauti labda na tunavyoona ukiingia kwenye page ya Ben Pol, unaona wanavyomwambia yani, unatu inspire brother, wakilisha taifa. Ukiingia kwa MC Pilipili unaona wanamkejeli zaidi.
Yeah.
Hiyo ina effect gani?
Swali zuri sana. Hiyo ina effect ambayo nimeizungumza katika ushauri wa pili nilompa kwamba lazima ajue namna gani ya kukabiliana na mawazo mabaya ambayo anakumbana nayo sasa hivi, kwa sababu ameyatengeneza mwenyewe.
Okay.
Ameyatengeneza mwenyewe.
Yeah.
Ngoja tuongee uhalisia. Angelia, si ndio? Angemvisha pete akalia, akapiga kimya, asingefanya media tour, ingekuwa story?
Yes.
Isingekuwa story.
Yeah, single story.
Isingekuwa story.
Yes, single story.
Kwa hiyo hizo changamoto Pilipili kazisababisha mwenyewe.
Kazi tengeneza mwenyewe. Yenyewe.
Ubaya akiama nazo kutoka kwenye uchumba kuingia nazo kwenye ndoa, kwa sababu amewaambia watu tazameni ndoa yangu.
Ndoa.
Kwa hiyo ndoa inayotazamwa sana na haitazamwi tu kwa macho mazuri,
Yes. Ni mengi
Yeah.
inatazamwa pia na katika macho.
mabaya.
Tuone.
Na
Tuone.
naomba ni kuna ni kidogo. Na ndicho ambacho nilimwambia tulivyokutana naye. Sky alikuwa anapiga story na MC Luvanda, wanasalimiana, ni mimi nilikuwa nao naongea nao, nikamwambia Kwa ushauri wangu, hebu jaribu kidogo kupunguza kuposti posti na yani unajua unawapa watu kutaka kujua what happened next, what happened next.
Yes. Yes.
Unaposti unaandika maneno haya, kwa hiyo kwa hiyo macho yote yanakuwa yanawaangalia nyinyi.
Na wanakodi.
Na nilimwambia kabisa, kwamba unapaswa kukumbuka kwamba mdomo huumba maneno.
Yeah.
Unaona, kuna comment nyingi sana. Ukiangalia asilimia kubwa sana ya comment ni negative.
Yes.
Unaona, kwa hiyo wengi wanataka okay, si ana show off, ngoja tuone watafika wapi, ngoja tuone watafunga ndoa, ngoja tuone huo uchumba wao utadumu.
Watafika watalasti.
Unaona, nilimwambia hebu jaribu kidogo, jaribu kupunguza. Na wala sasa hivi naona ana posti posti kidogo show zake na nini na nini.
Alafu bwana mingine ndoa bwana, ndoa sio kitu kinahitaji drama kabisa.
Kwa hiyo sio kitu cha mzaha. Kwa hiyo ni kwamba MC Pilipili amecreate tatizo ambalo halikuwepo.
Yes.
Hebu malizia.
Yes.
Yes. MC Pilipili ametengeneza tatizo ambalo amelitengeneza bila yeye kujua.
Alikuwepo. Kama ni tatizo.
Si ndio? Bila yeye kujua ni tatizo. Kwa hiyo sasa hivi public ndo imesababisha MC Pilipili aishi katika maisha magumu sana. Watu anatumia komedi yake kulainisha, kufanya ile defensive, si ndio? Lakini kiuhalisia akiwa kwenye critical inner voice. Kuna kitu hapo kwenye relationship anxiety tunasema critical inner voice. Critical inner voice ndio stage ambayo yuko nayo MC Pilipili sasa hivi. Akikaa mwenyewe kuna sauti inamwambia umekosea, hukupaswa kufanya hivi, si ndio? Lakini anawezaje kutoka?
Hawezi.
Hawezi kutoka.
Hawezi.
Kwa inabidi
Nani wa
Dokta
aendelee.
kumsaidia kutoka?
inabidi aendelee.
Kwa hiyo sasa hivi inabidi aishi katika utumwa wa kifikra
Yeah.
Wakifi asante dokta.
kwamba mimi lazima nifanye hivi ili nisionekane sasa nimesanda, kwa sababu wanaomshambulia ni wengi na yuko peke yake, na anataka kuonyesha kwamba mimi nina nguvu, mimi ni star.
Dokta wewe umetoa madeni. Ni wengi. Yeah.
Kwa hiyo anakabiliana na watu wengi, lakini huku yeye sauti yake ya ndani ikimkataza kwamba unachokifanya sio kitu kizuri.
Sio.
Piga ua MC Pilipili bila premarital session hatakuwa na ndoa yenye afya.
Na consequences zake hili ni kubwa sana.
Impact ni kubwa pia.
Sana sana.
Na naona kabisa mtu pekee ambaye atamsaidia hapa ni Dr. Chachu. So kila laheri kama atasikiliza, au sio? Bana, asanteni sana. Hii imekuwa session muhimu sana, tumecheka, lakini mwishoni hapo Dr.
Sasa tunaongea mic kwa niaba.
ametoa ushauri mzuri sana ambao bila shaka kwa watu wengine ambao walikuwa nahisi anachokifanya MC Pilipili ni kitu kizuri na wao na labda wanakuwa inspired, ushawaambia madhara yake ni nini, kwa hiyo watajifunza. Bana, asanteni sana Godfrey, Fundi Show, Lord Harry, Baby Sky na wengine. Mimi sijataka kuzungumza sana kwa sababu yaliyozungumzwa yanatosha.
Umerudia.
Yanatosha.
Tosha kabisa, nitakuwa narudia tu pale pale. Wewe mwana SNS pia kumbuka una nafasi yako ya kuweza kuchangia. Na kama umesikiliza hadi sasa, unanisikia hivi sasa hivi bila kupeleka mbele, wewe ni MVP.
Yes.
Wewe ni mtu muhimu zaidi kwa sababu umesikiliza almost saa 1 na dakika 10 hivi, sio kitu cha mchezo. So asante sana na tukutane katika session ijayo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.